Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad athharil khalqi qalba wa aqrabihim silatan bi rabbi jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala ali baytihi almutahharin wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiwa tuendelea katika vikao vyetu vya kheri na baraka katika kipindi sehemu ya pili, Ewe Muridi, twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe sisi tunayezungumza na yule anayesikiliza mazungumzo kama haya, ikiwa tunaeleza katika kipindi hichi mwenendo mrefu na msafara mrefu anaochukua yule alokata shauri kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukata masafa na kukata milima bonde saba ambazo ni aqabatul ilmi, elimu, aqabatu tauba, aqabatul awaiq, viziwizi, aqabatul awaridh, na mambo ambayo kwamba yanamzukia mwanadamu katika barabara yake ya siri Allah, aqabatul qawadih, madoa ambayo yanaweza kutatiza safari yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye akafika katika aqabatu shukri, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yetu katika haya tunaoendelea nayo, tunazungumzia aqabatul awaiq, ambao ni mlima bonde wa mambo ambayo ni viziwizi katika safari na mwenendo wa yule alokata shauri ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tumekusha kueleza kuwa katika viziwizi hivi ni ad-dunia, dunia, al-khalq, viumbe, ash-shaytan, shaytani, wan-nafs, na nafsi. Na tukaeleza yale ambayo yanatokea kutokamana na nafsi ya mwanadamu, kutokamana na shahwa, matamanio haya na yale, haya na yale, na yote haya yanaingia katika hikma kubwa sana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza, na sasa tuko katika kadhia inahusiana na moyo. Moyo ni moja katika yale mambo ambayo yanamjenga mwanadamu na ambao yanahusiana pakubwa sana na mwanadamu, na tumekusha kueleza katika kipindi kilichopita kueleza moyo ni kitu gani, na tukasema moyo ni kitu kizuri na moyo vile vile ni hatari zaidi ikiwa muamala wake hautokwenda kama vile inavyohitajika, kwa sababu alqalb mahallu nadhratillah, moyo ndio mahala Mola Subhanahu wa Ta'ala anaangalia. Na hatari vile vile ya moyo, liannahu qullab tataqallab, moyo unabadilika, unakuwa katika hali mbali mbali, haubaki katika hali moja. Na vile vile tumezungumza pia almalik almuhaimin ala al-a'dha, moyo ndio mfalme ambaye yuhaimin, anatawala viungo vyote katika kiwiliwili cha mwanadamu, ndio mahalul qarar, ndio mahali pa maamuzi ya mwanadamu. Fal a'dha'u kulluha, viungo vyote vya mwanadamu, tushghiluhu, hushughulisha moyo. An-nafsul ammaratu bisu, nafsi ambayo kwamba yaamrisha mabaya yaishughulisha moyo. Wala aqlu, na akili ambayo kwamba inafikiria wahakadha wahakadha, yamshughulisha moyo. Waruh wa shauquha ila alilmi al'a au ila alalami al'a, na ruhu ambayo shauku yake iko juu, yataka kufika katika daraja ya juu zaidi ya karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa malaika yani, pia yamshughulisha moyo. Faljasad, na vile vile mwili ambao tuko nayo pia yashughulisha moyo. Lakini pamoja ya kuwa hii sehemu ni ya hatari, tukizungumza sehemu ya utukufu wa moyo tunazungumza kama annahu mahallu qasdi al-adu. Tukizungumza masala ya kwanza kuonyesha utukufu na daraja ya moyo, vile vile pia moyo ni mahala adui anakusudia. Ashaitani yaksidu ila alqalb, shaitani katika vitimbi vyake vote vile akusudia na kuelekea kwa moyo.
An-nafsul ammaratu bisui taqsudu ila alqalb, vile vile nafsi inayoamrisha mabaya ya kusudia moyo. Fil muqabil, na kinyume chake pia, mahallu nushi almalak, moyo ndio mahala pa kunasihia na malaika. Tumezungumza katika vipindi vilivyotangulia hapo awali, lammatul malak, ilham ikaja kutoka kwa malaika, anakushauri kutenda mambo mazuri, yapita katika moyo. Alkhawatir, yale mawazo ambao kwamba tuliyataja, mahalu tajalliyati khawatir arrab, pia ndio mahali ambapo kuna tua na kudhihiri mawazo ambayo umeletewa ilham na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pia tukasema kuwa moyo ni wi'aul ma'rifati billah, ni chombo cha kumtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ni mahalu niyya, ndio mahali pa mtu anapokuwa na nia nzuri akakusudia mambo yake, na miftahu qabulin, na ndio funguo ya kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo. Lakini kwa hayo yote ambayo tumeeleza kuhusiana na moyo, kuna magonjwa na maradhi na virusi ambavyo vikishambulia moyo, moyo unakosa mwelekeo, moyo unakosa alwai, haupati kufahamu ni jambo gani nzuri na ni jambo gani mbaya. Na tumeeleza katika kipindi kilichotangulia, maradhi na virusi vinavyoshambulia moyo ni maradhi manne. Maradhi ya kwanza ni tulul amal, tumeieleza kwa urefu na tukasema hili ni jambo mwanadamu kusema nitafanya, nitafanya, nitakwenda kwa Mungu baadaye nikiwa mkubwa, nikifanya kitu fulani. Tulul amal. Na hili linaonyesha moyo wake unakuwa na imala, unaelekea katika mapenzi ya dunia, na hapo ndipo mahala dunia inakuja kumtumikia, akakosa nafasi ya karibu ya kuweza kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile vile alajala, ikiwa mwanadamu atalitambua hilo akaamua kufanya kheri, basi atakuwa na alajala, alistijal katika mambo anayoyafanya, anafanya kwa haraka sana, hakuna itqan, hana utulivu, hafanyi kitu kwa uzuri. Yani hata kama ni kuswali hana itqan, la yutqin, hafanyi vizuri. Kama ni chochote kile anachotaka kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakifanya kwa haraka haraka, ambapo yaonekana picha tu, lakini roho na siri ya kile anachokifanya hamna. Haya tulikuwa tumeeleza katika vipindi viwili vilivyo katika kipindi kilichotangulia. Na miongoni mwa maradhi mabaya vile vile mwa moyo ni alhasad. Hasadi ni moja katika maradhi ya hatari sana yanayoingia katika moyo. Ni nini hasad? Alhasadu huwa tamanni zawali ni'ma. Hasad ni kutamani fulani alopewa neema na Mola Subhanahu wa Ta'ala imvuke. Yule fulani ana daraja fulani, yule fulani ana kazi fulani, yule fulani ana kitu fulani. Hata mtu akiwa ni mzuri, unatamani ule uzuri wake umuondoke, umshopoke, uichukue wewe. Kwa nini sio mimi? Maradhi mabaya sana. Alulama, wanazuoni hivi ndivyo waliarifisha, wakaeleza, wakautambulisha ama wakatambulisha kirusi kama hichi namna ilivyo na imo ndani ya moyo wa mwanadamu, katika maradhi ambao moyo utakuwa kile ukimwona mtu watamani uwe kama yeye na umnyang'anye yeye kile alichokuwa nacho. Ni maradhi mabaya sana. Lakini in aradta aidan ta'rifan adaq, ukitaka kujua taarif na uvumbuzi na utambulizi wa maradhi ya hasad kwa maana ya juu zaidi, ni kuwa istithqalu ru'yati ni'mati lada alghair, ni mtu kuwa na moyo mkavu, asikie uzito anapomuona mtu ana neema, anapomwona mtu amenehemeshwa katika jambo lolote, mtu hana raha, sura zake zishabadilika. Akimwona mtu mzuri amepita, balaa. Akimwona mtu amevaa kitu kizuri, shida. Akimwona mtu amebeba simu nzuri, matatizo. Akimwona mtu anazungumza vizuri, usiulize tena. Moyo wake unakuwa na istithqal ru'yati ni'mati ladal ghair, akiwa sio yeye ana matatizo makubwa sana. Na hii ni moja katika maradhi mabaya sana ambayo yanaweza kushambulia moyo wa mwanadamu. Ama insan, ama mwanadamu, takhtauhu nafsuhu, nafsi yake inamhadaa, inamdanganya.
Inadanganya moyo wake. Akikutana na watu ambao kwamba ni matajiri, akatamani yule mtu awe maskini achukue yeye utajiri. Zawalu neema, anatamani ile neema iondoke, kwa sababu huwa yamilu ila almakana baina nnas, kwa sababu yeye mara zote anataka apate nafasi na daraja kwa watu. Kwa hivyo anapomwona mtu amemzidi, anaona huyu atapendwa zaidi kuliko mimi ninavyopendwa. Kwa hivyo tayari hasad. Yeye siku zote anataka awe juu, anataka awe ni mwenye kupendekeza siku zote. Idhan, kwa sababu hivyo ukaja kuona hasad ndio mahala pabaya zaidi katika moyo ambao unaweza kushambulia moyo wa mtu na baadaye kuleta matatizo makubwa katika matatizo ambayo yanaweza kumpeleka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema kuwa tamani zawali ni'mati mawjudun fi nadhrik, kuangalia neema ya mtu na kutamani iondoke iko katika macho, lakini inapenyeza katika moyo, lakini ikifika katika daraja hiyo inakuwa hali ni ghafilu matlabihi sulta, yeye anaghafilika, na katika kughafilika kwake kitu kikubwa anachokipigania ni kutafuta ukubwa na matatizo mengi wa kadha wa kadha, na hii ni ndio moja katika tatizo miongoni mwa matatizo yanayopatikana katika moyo zamani anaposhambuliwa na kirusi cha hasad. Hatari ya hasad ikiwa ni katika namna hiyo, uhatari wa hasad, wanazungumza wanawazuoni wanasema hatari ya kwanza kuwa ni huwa i'tiradhu ala Allahi almun'im. Uhakika wa mambo, yule mwenye hasad hampigi vita yule mtu ambaye kwamba ana neema, bali kihakika anampiga vita yule alompa neema. Mfano, mtu ni mzuri, hakujiumba, ana mali, Mwenyezi Mungu amempa, ana gari nzuri, Mwenyezi Mungu amemtilia taufik. Wewe umemfanyia hasad yule, hauoni wewe unampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali yako hiyo ni wewe ni kama Mungu, kwa nini umempa yule, kwa nini hukunipa mimi? Hii ni moja katika hatari kubwa sana kwa yule ambaye kwamba ana hasad. Hatari nyingine, alhasadu, uhasidi, yufsidu al-a'mala, inaharibu amali nzuri na taa ambazo ulizozifanya. Mtu ameswali, amefunga, lakini anapokuwa na hasad, kama ilivyokuja katika hadithi, alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab, hasad inakula mema na thawabu ya mazuri uliyoyafanya kama vile moto unavyokula kuni. Hii ni moja katika hatari kubwa miongoni mwa hatari za nani? Za yule mwenye hasad. Alkhataru thalith, hatari nyingine mbaya ni kuwa annahu yashqa sahibuhu, mwenye hasad mwisho wake unakuwa sio mzuri, anakuwa shaqi, ni katika watu wa motoni, kwa sababu moyo wake ambapo ndio mahala anapofaa kuangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumejaa chuki, kumejaa hasad, kumejaa uzito wa kuona mtu amefanikiwa katika mambo kadha wa kadha. Na hivyo hivyo anazungumza katika maneno yao, anasema alhasud la yasud, hasidi hawezi kuendelea yani, kwa sababu wewe kile ukitembea, ulimwengu umejaa neema. Ikhwani fillah, ukipita barabarani pale utapambana na mazuri, ukienda ofisi fulani utaonana na mazuri, kila mahali kumejaa neema. Na yule ambaye kwamba ana hasad utamuona siku zote yeye nafsi yake hana raha, kwa sababu yeye siku zote hapendi kuona neema ambayo sio yake. Ameona nyumba imejengwa nzuri sio yake, ataona vibaya. Na miongoni mwa akhtar, miongoni mwa hasad ambazo ni mbaya zaidi, na hapa natakana munielewe kwa makini sana, ni hasad ya wenye elimu, hasad ya wasomi, hasad ya mashekhe. Na nikisema hivi sina maana kuchukia na kudharau kazi wanazozifanya mashekhe, la, ule ushekhe ama ile ilmu waliochukua tumesema ni warathatul al-anbiya, ni urathi wa mtume. Lakini wewe umerithi urathi wa mtume, lakini umeshindwa kupata nuru na mwangaza ya kutambua wewe ni mrithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa unaanza kuhusudu aidha aqranak, wale ambao kwamba wako katika mustawa wa ilmu yako, Au watu ambao kwamba wanaanza kuinuka, wanaanza kuwa wasomi, wanaanza kujitokeza, ni hatari sana, ni akhtar katika hatari yenyewe. Na katika mazungumzo wanaozungumza, na ni riwaya inayotoka katika baadhi ya riwayat, annahu fi akhiri zaman, atuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika masiku ya mwisho, karibu na kiyama, karibu kiyama kisimame, yataghayaru alulama kama yataghayaru tuyus fi zarbana fi zariba. Watu wanawazuoni ambao ni wasomi watakuwa wakioneana wivu kama vile yani viumbe vingine vinavyoona wivu. Yani wewe umemwona fulani ni msomi, umemwonea wivu, ukatamani mpaka atolewe ile ilmu, ukatamani wewe ukae mahala pake, ukasahau kama wewe subhanallah ni katika watu ambao ni mawarithi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili lawatokea wanazuoni, kwa sababu sisi katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kuwa al-maasumun al-anbiya, wale ambao kwamba hawawezi kuteleza kufanya madhambi ni manabii peke yao, lakini watu wengine baada ya hapo wanaweza kufanya madhambi, wanaweza kuteleza, na miongoni mwao ni wanawazuoni. Ukamwona mtu ni msomi kweli, anaifahamu Qur'ani, anafahamu hadithi, lakini lilasaf nafsi yake, moyo wake umevamiwa na maradhi haya mabaya, yakaweza kumtatizia matatizo makubwa, asiweze kujua katika hali gani anaelekea. Kwa hivyo wewe na wengine lilasafi shadid wakawa wanajidanganya nafsi zao wakisema hii yenye unaona mimi ni hasad, ni ghera katika dini. Fulani anazungumza nini bwana, hana lolote. Fulani anasomesha nini, hajui lolote. Wewe katika tafsiri yako nafsi yako ikajijenga kuwa wewe una ghera, yani unaipenda zaidi dini. Kwa hivyo hutaki kuona watu wakiharibu dini. La, usichezewe na nafsi yako. Hebu rudi chini, zungumza na nafsi yako. Wewe mchukie yule kwa jambo gani? Yosomesha dini, anafahamisha watu, yule ni tajiri, wamchukie kwa kitu gani? Ankuzidi katika kitu fulani. Kuna kitu katika moyo wako, usikubali nafsi yako ikuchezee. Kuwa mkweli na nafsi yako mwenyewe, kuwa mkweli na hali yako mwenyewe. Hivi ndivyo ambavyo tunakuja kuona matatizo makubwa, na kama tulivyoeleza, hasad ni awal annahu suu adab ma Allah, ni kumkosea Mwenyezi Mungu heshima na adabu, kwa sababu huwa al-i'tiradhu ala iradatihi fil in'am, ni kwa wewe wampiga vita Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye amempa neema. Katika tatizo la pili ni kuwa annahu yufsidu al-a'mal as-saliha, ukiwa na hasadi na kula mema yako kama vile moto inavyokula kuni. Na jambo la tatu annahu yurithu sahibahu shaqa au shaqawa, ni kuwa yule mwenye hasad mwisho wake unakuwa si mwisho mzuri. Vipi tutaweza kutatua tatizo la hasad? Tutatibu vipi maradhi haya? Anazungumza wanazuoni kuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni fikrun wa dhikrun, ni kufikiri na kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi kufikiri? Ni kuwa mwanadamu anatakana avute zile hisia, an yastahdhira anna almu'tiya huwa Allah, yeye ajue katika moyo wake yule anayepea watu mambo mazuri ni Allah. Kwa mimi sifai kumuudhi mtu kwa sababu kile kizuri ambacho kwamba ako nacho amepewa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Avute ile hisia, akimwona mtu amuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yastahdhira anna alhasada lan yazila an-ni'am, na elewe kabisa hata wewe ukimhusudu mtu huwezi kuondosha neema. Na hapa napenda nieleweke vizuri, kuna watu ambao macho yao, na ni neno linalozungumza katika sheria, wa anna al-aina haqq, jicho lina haki. Kuna mtu anaweza kupita hapa akatizama nyumba kwa kuumia moyo wake, ile nyumba ikaanguka. Akapita mtu akamwangalia mtoto alokuwa na afya mzuri, akamwangalia kwa macho mabaya, yule mtoto akawa mgonjwa. Macho. Hapa ninavyozungumza ni vitu viwili tofauti, hasad na macho, ain. Ingawa aini, hili jicho ni moja katika athari ya hasad. Jicho ambalo linadhuru watu Ni moja katika athari ya mtu anapokuwa na hasad. Umemwona mtu na kitu, nakuja leo mtu ameshikwa na ugonjwa, amekwenda kupimwa hospitali, hajulikani hata ugonjwa wake, jicho. Na ndio mara nyingi unakuja kuona kuna baadhi ya mambo tunaelezwa, hususan watu ambao kwamba wana neema. Unajua kuna kitu uko nacho mwingine hana, bora ufiche, usidhihirishe isipokuwa wakati unahitajika kudhihirisha. Umemwona mtoto wako mashaallah, pengine ana afya mzuri, ana akili mzuri, usimtoetoe mbele za watu ambao kwamba hawamjui wala ujuani nao, atahusudiwa mtoto. Wewe una akili, unajua mashaallah, akili yangu kuna wengi hawajui. Mahala wewe hauhitajiki kutoa, usitoe ili kusudi usije ukahusudiwa. Nazungumza baadhi ya mabwana, walimuona bwana mmoja anaparaga mlima mrefu, anapanda anapanda, karibu atafika kule juu. Yule bwana ashaanza kusema alhamdulillah, karibu nitamaliza safari. Akapita mtu mwenye jicho mbaya tu, akamwangalia kwa jicho mbaya, subhanallah, akamwangusha kutoka kule juu mpaka chini. Jicho. Hii ni moja katika athari inayopatikana na nini? Inapatikana kutokamana na hasad. Lakini kama vile jicho inadhuru, kuna watu wacha Mungu wakiwa na macho mazuri wana kama mzazi aliokuwa na mahaba na mtoto wake, anapomwangalia mtoto wake kwa huruma na heshima, lile jicho la mama linamsaidia yule mtoto katika kukua, jicho la baba lamsaidia yule mtoto kukua. Wahakadha, mcha Mungu anapokuwa katika ucha Mungu, anapomwangalia mtu katika hali iliyokuwa mzuri, yule mtu anabadilika. Macho inadhuru na macho vile vile inasaidia, na hizi zote ni katika hali zinazompitikia mwanadamu. Lakini katika mazungumzo yetu hapa tunazungumzia hasad kwa jumla, hasad kwa jumla. Jambo jingine, annaka, yani wewe unapokuwa na hasad ni ujue kana kwamba wewe unaanza kuleta matatizo kati ya wale waliokuwa pambizoni mwako. Mfano ni kama wamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini umempa mtu fulani, kwa nini haukunipa mimi? Na hii ni moja katika matatizo makubwa sana kwa yule ambaye kwamba anakuwa na maradhi ya hasad. Kwani Ibilisi alofukuzwa katika pepo ya Mungu ni kitu gani kikubwa kilichomfukuza? Kitu kikubwa kilichomfukuza Ibilisi katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni hasad. Alimhusudu babangu na babako Sayyidina Adam. Alipomwona Adam sasa ameumbwa na Mwenyezi Mungu, ametambua, yani amewaambia malaika watambue utukufu wa huyu bwana, Ibilisi ilimuingia kitu katika moyo, huyu atakuwaje bora kunishinda mimi? Sio yeye ametamani kuwa hivyo, Mungu ndo alomchagua, alokuumba wewe ndio alompa wewe daraja. Akafukuzwa katika pepo, akaambiwa haya, ondoka wewe, hufai kuwa katika sehemu kama hii. Kwa hivyo unapokuwa na hasad unakuwa katika hali nyingine mbaya sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni mtu atafakar, afikirie, aone kuwa hasad ni chuki, wamchukia mtu, lakini hakika mambo unampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasad inakula mazuri yako, ufahamu kitu kama hicho. Kama vile vile ufahamu kuwa hasad ndio moja katika sababu adhimu na kubwa zilizomfukuza Ibilisi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba nyingine ya pili ni adhikr, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kathratu dhikr. Ukijiliwa na hasad, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, sema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la maabuda illa Allah. Mulimi wako nasema la ilaha illa Allah, moyo wako nasema la maabuda illa Allah. Huwezi kumhusudu mtu, itakuondoka katika moyo, kwa sababu ni moja katika khairat. Mswalie sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yatutoa katika giza, inatupeleka katika nuru, na dhulma ya hasad ni kubwa zaidi, unaweza kutolewa kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu ni mojawapo katika nyiradi na dua ambazo mwanadamu anatakana adumu nayo. Hivi ndivyo mwanadamu anatakana katika kutengeneza uhusiano wake na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ni al-kibr, kiburi. Hili ni moja katika kirusi ama maradhi mabaya yanayozuka katika moyo wa Mwanadamu. Kibri ni nini? Wanatueleza wanazuoni, alkibru huwa tarafu ala alakharin. Kibri ni kujiona mkubwa juu ya wengine, yani yoyote akizungumza kitu, wewe ndio mkubwa. Ana alkabiru faadhimuni, mimi ni mkubwa, mmetakana munipe hishma. Alkibr, wewe ukajiona wewe ndio wewe, hakuna mtu anaweza kukufika katika lolote. Hii ndio inaitwa atakabur, na ni moja katika madhambi na ni moja katika maradhi mabaya yanayomjilia mwanadamu. Tumewahi kueleza katika baadhi ya vipindi kuwa jambo la kwanza linalotokezea ili liwe kibri huwa ni al-ujub, mtu kuanza kujiona, mimi bana. Majivuno yakija baadaye inakuja inazalisha kitu kinacho nini? Al-kibr. Na hivyo kama tulivyozungumza ni ashuhudul minna. Al-ujub ni wewe kuona haya yote ninayoyafanya katika mafanikio ambayo kama nimeyafanya ama nimeyapata yanatoka katika akili yangu na majuhudi yangu, ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Al-Mun'im. Baada ya hapo kawa na kibri, na kibri ni mbaya sana. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi, al-kibriyau ridai wal-izzatu izari faman naza'ani fi ahadihima qasamtuhu wala ubali. Ukiburi, mtu kuona ana kiburi na mtu akajiona ana izza, ana ushindi, asitegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema haya ni katika mavazi yangu, na yoyote atakayenivua katika haya mavazi, qasamtuhu wala ubali, nitamvunja vunja wala sitojali. Na katika riwaya nyingine, adkhaltuhu nara wala ubali, nitamtia katika moto wa Jahannam wala sijali lolote. Kwa hivyo hii ndiyo kibri. Na kibri kama tulivyozungumza hapo awali ni moja katika matatizo makubwa sana. Wewe unakosa kufahamu kama wewe ni mja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibri unatoka katika mimi si Abdullah, mimi si mja wa Mungu, haya yote mimi niliyoyafanya ni mimi, ni akili yangu, ni bidii yangu. Naam, lakini nani alokupa afya? Nani alokupa pumzi? Nani alokupa ilham? Tulozungumza mawazo mazuri katika akili ni aidha malaika ama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote tunataka na uvute useme alhamdulillah, namshukuru Mungu katika haya yote ambao nimeyapata. Usiwe na kiburi. Leo wewe, kesho mwingine. Leo kuna mtu kama wewe hivyo, lakini hakufaulu. Kitu gani ambacho kimemfanya yeye hakufaulu, wewe umefaulu leo? Utasema una bahati ama ni akili yako kubwa. Ukisema ni bahati yangu, lugha mzuri sana, ni bahati yangu. Hilo neno la bahati ni kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua, na leo bahati yako, kesho itakwenda kwa bahati ya mtu mwingine. Kwa hivyo siku zote uwe na istishar, uvute hisia hii uweze kuondosha kitu kinachoitwa kiburi katika moyo wa mwanadamu. Kama vile mtu anavyokuwa ni hasid, wenyewe wanazuoni wa asairi lallah wanasema alhasid, yule mwenye hasad na husda siku zote ni ahmaq, ni mpumbavu, kwa sababu yeye ampiga vita Mwenyezi Mungu bila kujua. Hata hivyo almutakabbir, yule mwenye kiburi pia ni ahmaq, ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Yamlau dhatahu bimfitahi mabniyin ala wahmin laysa ala haqiqa, ni kwa sababu mtu anajiweka katika ukubwa na sio hakika, yeye ameweka tu katika khayali yake, ni fikra tu, mindset yake, mimi ni mkubwa kushinda wote, mimi ni mtukufu kushinda wote hapa. Nani alikwambia? Lakini utakuja kuona sifa hii kwa mwanadamu ni mbaya, lakini sifa hiyo hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa nzuri. Kwa ajili gani? Kwa sababu mwanadamu anapojiona ni mtukufu, mwenye heshima, yani anafaa kuheshimiwa zaidi, hii ni wahm, ni mawazo tu yako. Kwa sababu kuna wengine pengine zaidi yako, kuna wengine wamekuzidi mara kadha wa kadha. Kwa hivyo fikra hiyo hufai kuwa nayo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-mutakabbir bimaana al-a'la, ni yule ambaye kwamba yuko juu zaidi, hakuna yoyote alofika katika daraja ya umola. Kwa hivyo ni sifa miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika matatizo mabaya zaidi, anna almutakabbir la yamutu hatta yara mahana, yule mwenye kiburi siku zote hafi mpaka afe katika hali ya utwevu, hali duni. Baadhi wanazungumza wanasema yaweza ikafika mwenye kiburi hata katika hali ya karibu na kufa kwake, ikawa haja yake yamtoka na hakuna mtu ataweza kumsaidia.
Una kiburi, hakuna mtu anataka kusaidia. Na mara nyingi wengi katika, tusemi wote, mara nyingi wenye kiburi wanakufa katika hali hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atuondoshe katika matatizo kama haya na maradhi ambayo yanavamia moyo kama huu. Vipi tutaweza kusafisha yaliyomo katika mioyo yetu kutokamana na maradhi ya kibri? Al-Imam Al-Ghazali anazungumza katika maneno yake mazuri, anasema katika maneno yake mazuri sana katika Ihya ya Ulumuddin, na amesherehesha kwa upana zaidi. Lakini pia hapa tunahitajia tuwe na mambo mawili. Alfikru tumeweza kueleza pale katika tulipozungumza hasad, mwanadamu ajifikirie, aone mimi ni mnyonge, ni mwanadamu na ninahitajia moja kadha wa kadha, aondoshe. Kwa sababu tulizungumza pale awali tukasema wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu unatokamana na nutfa, maji ya kiume ambao lao yatamwagwa mbele yangu mimi nitakimbia na yule mwingine atakimbia. Kisha baada ya hapo nitakuwa ni mfu, yani mfu, nitakufa. Mwili wangu utaliwa na wadudu hata kama nitawekwa katika hali gani, na bado mimi nikiwa natembea nimebeba katika tumbo langu uchafu. Atafakari mwanadamu katika masala kama haya, awache irtifaa, awache ukubwa, bali anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadhaa rafa'ahu Allah, yule atakayekuwa mpole akajishukisha chini, yani ukakuwa very humble, Mwenyezi Mungu anakunyenyua daraja juu mbinguni. Kwa hivyo siku zote unatakana uwe humble, uwe mtu mpole, jiweke chini, kuwa tayari kuwahudumikia watu, kuwa tayari kuwasaidia watu. Alikuwa akitueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu wa sayyidul mutawadhi'in, ndio bora ya watu waliokuwa wamejiweka chini kabisa. Anasema innama ana abdun, mimi ni mtumwa tu. Akulu kama yaakulu alabdu, nala kama vile mtumwa anavyokula. Mimi ni mja, nala kama vile mtumwa anavyokula. Wa ajlisu kama yajlisu alabdu, na naishi kama vile anavyoishi mtumwa. Katika matibabu ya kuweza kutatua tatizo kama hili, ikiwa Mungu amekufanikia una jambo wengine hawanayo, jaribu utangamane na wale ambao hawana. Mfano, kama unao mali, jaribu kuketi na maskini, shuka kwa watu ambao kwamba hawana maisha ambao kwamba unaishi nao, keti nao, wasaidie. Wala sio maana maskini hawi na kiburi. Naam, kunao maskini pia wanao kiburi, lakini katika moja katika matatizo ukitaka kuyatatua uweze kushuka chini na uweze kufika katika daraja iliyokuwa mzuri. Ikiwa unataka kutatua pia tatizo kama hili, yule mtu ambaye kwamba unamuona umemzidi, unamhusudu katika jambo, muombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika kuondosha yale maradhi. Mfano fulani mashaallah ana ilmu na mimi nina ilmu, ameanza kuzungumza, ameanza kusikia kitu, kwa nini yule anazungumza au anasomesha? Anza kutia dua, ya Rabbi mzidishie ilmu, ya Rabbi mpe tawfiq, ya Rabbi mkubalie, ya Rabbi mfungulie, ya Rabbi mzidishie. Katika hali hiyo, kila unayemwona unamhusudu, uweze kufika katika daraja kama hiyo. Mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha katika baadhi ya maradhi ambayo yanaweza kuathiri moyo wa mwanadamu na yanaweza kuvamia moyo wa mwanadamu. Nizungumze tu maneno machache yanahusiana na khulasatul qaul, kuwa mwanadamu siku zote anapokuwa na shahwa, anapokuwa na matamanio kupita kiasi, anakuwa ni kama mfano wa mnyama. Mwanadamu anapokasirika akakosa namna ya kuweza kucontrol hasira yake, anakuwa vile kama wale wanyama wa kuvamia kina simba na manyuki na mambwa mwitu, anakuwa katika hali hiyo. Mwanadamu anapokuwa na njaa kupita kiasi, anakuwa majnun, anakuwa mwendawazimu. Mwanadamu anapokuwa ameshiba, anakuwa muktala, anakuwa na kiburi ikiwa ameshiba. Mwanadamu anapokuwa na shida, anakuwa kama mtoto mdogo. Leo ni watu wangapi wanapokuwa na matatizo, wanapopatikana na msiba, utawaona mara nyingi wanataka kulia, wanataka kufanya kadha wa kadha. Kwa hivyo haya ni mambo, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, unayetizama masala kama haya, una haja ya kuweza kutatua kama haya ili kujipa katika daraja iliyokuwa mzuri. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla Wayattabiuna ahsanahu. Na katika sehemu hii tutakuwa tumemaliza viziwizi vinne ambao ni dunia, watu, sheitani na nafsi za mwanadamu. Tutaingia katika aqabatul awaridh katika kipindi kinachofuatia, mambo ambayo kwamba yanamzukia mwanadamu katika safari yake ya kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na yakamtatiza. Tumomba Mwenyezi Mungu atutakabalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa ila liqa.